Uko vizuri?
Kabisa.
Kwanza hongera kwa hiki kikubwa ambacho ulichokifanya leo, lakini pia surprise kwa Nenga. Hivi ilikuwaje? Tuelezea ni yani plani ilivyoanza anza taratibu hadi leo ulivyomzungusha zungusha mpaka anaingia hapa.
Hamjamboni, karibu sana ndani ya Chaumbea 254. Ni Tewini Mandi, wanasema ni janja la tauni, na bila kupoteza muda aisee, wacha nianze kwanza kwa shukran kuweza kufika pale, yani 777 pale ambao ni masubscribers ambao yani ni mandugu sugu, ni mashabiki sugu ambao wameamua pia kuweza kusubscribe pale kwenye channel yetu. Na basi pia bila kupoteza muda wote na kupeleka pale kwenye plus 255 nchi ya Tanzania, superstar ama wanamuziki ambaye anajulikana kama Billnass, jana ndio iliweza kuwa ni birthday yake, yani Waswahili wanasema birthday. Na mpendwa mtazamaji, mimi nakwambia yangu yatakuwa ni macho tu. Nakupa video sasa hivi ukaweza kutazama jinsi aliweza kuzawadiwa zawadi ya zaidi ya shilingi takriban milioni 200 za Tanzania ambayo ilikuwa ni Range Rover. Basi mkewe Nandy aliweza kumzawadi mume wake Billnass siku yake ya birthday. Na swali ni je, wewe katika birthday wako ni kitu kipi ambacho mpenzi wako ameweza kukuletea cha thamana zaidi? Ama je, ni zawadi ipi ya hali ya juu mpenzi wako ameweza kukuletea? Sina mengi, ni Tewini Mandi, gonga notification bell, hakikisha umeweza kusubscribe na rejea baadaye katazame hafla ilivyo upande wa plus 255.
Zungusha mpaka anaingia hapa.
Sijui nisemeje, nimepata shida sana kwa sababu kama mlivyoona jana ilibidi tutoke mimi yeye na mtoto kidogo hotelini, nikapamba kuonyesha kwamba hamna jambo jingine. And then anajua nikamwambia tuna dinner, mimi na yeye tuna dinner sehemu nimeiarrange ya wawili, tunajua hapendi sherehe. Sasa nikaona nitamzawadiaje kitu kama kile hivi hivi bwana, lazima nifanye jambo. Kama unavyoona, asubuhi nikamwacha mwenyewe amepumzika zake hotelini, nikamwambia kaa hotelini kwa sababu narudi, nimeandaa dinner hapo, kaa hotelini. Kwa hiyo nikaenda nikaorganize vitu vyangu na wenzangu, kama uliona mchana nilikuwa hapa ya kuhakikisha kila kitu kiko sawa. And then boom, kakutana na ndugu zake, kakutana na marafiki zake wote ambao anaongea nao na ambao uko nao karibu ya.
Wakati anafika nje sasa, hajashtuka kitu chochote.
Kidogo Mbosso alikuwa anataka kutoa mpira nje. Tuko kwenye gari, anampigia cause wana project yao, akamwambia uko wapi? Niko studio. Akamwambia unajua niko na wife tunaenda mara moja kwenye dinner. Akamwambia lakini Stukiz ameniambia naenda kula keki yako. Keki yangu? Stukiz muongo sana. Hamna mambo ya keki yangu, mimi niko na wife tunaenda na nilio. Yaani nikasema Mbosso na yeye hajaji. Basi hivyo. Lakini tulipofika hapo nikampigia Darei. Darei nikawa najifanya kama napitia studio, yeye yuko studio nampelekea hela. Darei yuko hapo, njoo chukua hii hela. Kwa alivyokuja akaja na kitambaa, nikamwambia bwana itabidi nikufunge, I have something elite. Ndio tukamfunga tukaingia.
Eti. Narudi. Birthday boy, hebu niambie, yani alikufanya fanya fanya vipi mpaka ukatega mtego leo ukaingia?
Niambie. Unajua mimi leo nimeshinda muda mrefu nilikuwa nimelala. Kwa hiyo alafu sikuwa nyumbani, kwa hiyo alipata nadhani huo mwanya kwa sababu siko nyumbani, kwa hiyo vitu vinavyofanyika siwezi kujua. Yeah, kwa hiyo lakini kama jioni jioni kuna rafiki yangu mmoja anipigia akaniambia, yaani akaniulizia mbona fulani hujamwalika? Nikamwambia sijamwalika wapi? Nimeona yani wa Kinondoni, nimeona washikaji wanaenda wanakuja huko. Nikamwambia watakuwa kuna sehemu wanaenda labda kufuturu. Mimi sina kitu ambacho chochote nafanya. Of course sababu tuliongea before birthday. Mimi sherehe ni kitu ambacho sio kitu napenda kwa sababu sherehe zina vitu vingi, lawama, hujamwalika huyu, umemwalika huyu. Pia mimi sio mtu wa nafanya muziki lakini sio mtu wa cameras. Sio vitu vyangu sana. Watu wanaonijua wanajua mimi kuna vitu sipendi. Unajua binadamu tunatofautiana. Kwa hiyo sherehe sio kitu ambacho nakipendaga. Na unaweza kuona nadhani katika birthday zangu hii ndio inaweza kuwa kubwa kuliko zote. Of course nimefurahi kwa sababu ndio nimeingia miaka 30, kwa hiyo kwangu mimi ni umri ambao nilikuwa natamani kuufika. Nimeufika nikiwa na mtoto na mke. Kwa hiyo of course ni birthday ya kipekee. Kwa hiyo nilikuwa nakutana na simu za hivyo, na kuna muda nilikuwa naongea na Mbosso, alikuwa ananiuliza kuhusiana na S2kizzy. Umeona? Akaniambia S2kizzy kaja kula keki kwenye party yako. Nikamwambia S2kizzy muongo, mimi naenda mjini, sina party yoyote. Akasema mbona mimi namsubiri nyumbani kwake hapa, ananiambia kaja kwenye party yako. Kwa hiyo mimi nilijua, yani nilimwambia Mbosso, S2kizzy anakudanganya. Nilijua S2kizzy kamdanganya tu. Lakini baadaye nikawa naona huyu anapigiwa simu nyingi na nini. Nilihisi kuna kitu lakini sio hiki. Of course, lakini nimefurahi, nimeona marafiki zangu wote na ambao sikuwaona kwa bahati mbaya kwa sababu wao walikuwa wanafanya surprise. Labda wangeniuliza, kuna watu ningewatajia, kuna watu najua wamekosa hapa, lakini ningeweza kuwataja wangeweza kuwepo. Yeah.
Sawa.
Wakati umekufunga kile kitambaa unaenda kule, ulikuwa unawaza nini ama ulikuwa unahisi nini ambacho unaenda kukiona?
Nilikuwa nasikia sauti za watu. Kwa hiyo nilijua tu kutakuwa na party. Umeona, nilikuwa nasikia sauti za watu. Hizo nilikuwa nasikia sauti za watu. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kutaka kusikia sauti ya nani. Sauti ya kwanza kuisikia nikajua ya mtu ni ya Rashidoni, baadaye nikasikia Mr. T, baadaye zikawa sauti nyingi. Kwa hiyo lakini nikajua tutakuwa tu ni sherehe. Yeah.
Wakati unaliona Range limeshafunguliwa.
Sijalitazama vizuri of course sababu nilikuwa na nini, lakini hapana, of course I'm too emotional labda, lakini ni kitu ambacho of course inaweza kawa ndo zawadi kubwa kupewa katika maisha yangu.
Kama ulikuwa unataka kulia hivi.
Ndio zawadi kubwa na nimepewa na mtu ambaye nampenda, nimepewa na mtu muhimu kwangu. Kwa hiyo ni zawadi kubwa sana. Ni zawadi kubwa sana. Yeah.
Ngoja turudi huku, tunarudi. Hebu Nandy, tuambie sasa gharama ya zawadi ambayo umempatia mume wako leo. Kiasi gani ile?
Siwezi kusema kiasi, lakini zaidi ya dola 90,000.
Kwa sisi wa Bongo dola 90,000 ni shilingi ngapi za Kitanzania?
Si wa Google tu waangalie dola 90,000.
Dola 90,000.
Yeah.
Okay, turudi nyuma kidogo kabla hatujaenda huko. Watu walitegemea pengine leo itakuwa ni sherehe labda ya mtoto. Hivyo wakati walipokuwa wanatoa comment kwamba mtoto mweusi, watoto, baba mweupe, ile ilikuwa mnaijadili vipi na Billnass?
Sasa tutajadili vipi? Kwa sababu mtoto ndo wa kwetu and yani mtu akisema mwingine, kwa sababu watu wanasema tu kuhusu mtoto. Sisi wenyewe tuna enjoy na mtoto wetu. Yeah.
Na ile ya kuambua kama umebeba pochi fake, afu ukasema umeziona nyeusi lakini umependa ile ya pinki. Ule ulichukuliaje?
Kawaida. Kawaida tu, kwa sababu kila mtu ana kitu anachokipenda. Of course pochi ni expensive, milioni 12. Tunanunua vitu vingi expensive of course, lakini kwa mimi bado sijaweza kununua pochi ya milioni 12. Naweza nikanunua kitu kingine cha milioni 12 lakini sio pochi.
Ile umenunua milioni ngapi?
Sijanunua milioni, nimenunua 400,000 tu.
400,000. Sawa, tulikuwa tunamalizia. Kuna mtu atasema, "Hey, jamani, huyu nani anamlea Billnass kampa gari la mamilioni yote ile." Huyu mtu huyu unamwambiaje?
Tushazoea maneno. Tushazoea maneno kiukweli. Tangia niko na mume wangu, tangia kipindi kile. Unajua kila mtu anaongea la kwake. Kipindi nyuma.